Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tu follow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama JR Mtita TV, na TikTok pia tunapatikana. Na pia tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost School, shule ya vulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao. Najua kama mdau wa soka, mdau wa michezo kutoka hapa nyumbani, umekuwa ukimfuatilia vizuri sana Jemedar Said, mchambuzi kutoka kituo cha redio cha EFM, na mara nyingi amekuwa akikinzana na Haji Manara ambaye aliyekuwa msemaji wa Young Africans. Wamekuwa kama wanakabifu fulani hivi ambacho kipo serious kwa muonekano wa nje, lakini kiundani sisi hatufahamu vizuri kama ni beef au ni kuweza kuchangamsha soka tu. Tumeona mara kadhaa Jemedari Said amekuwa kuiongelea Yanga kwenye njia tofauti kidogo na mashabiki wa Yanga kutopenda, yani kutoiongelea vizuri klabu ya Young Africans. Hata kwenye mafanikio tumeona akipongeza, lakini akiwapa jina ambalo la Gongowazi. Hatukujua yeye anamaanisha nini, lakini jina la Gongowazi ndio jina lake ambalo yeye amekuwa akiwaita Young Africans, na hiki kitendo kimekuwa kikiwakera sana mashabiki wa Yanga. Hata akisifia, akitoa hongera zake hawezi kuandika Young Africans, atasema hongera Gongowazi, labda kwa kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia amekuwa mara kadhaa akiweza kurushiana maneno, yes, kushindana, kuandika kwenye mitandao ya kijamii, kusemana vibaya na aliyekuwa msemaji wa Young Africans Haji Manara, na imekuwa kwa upande wake ni nadra sana kuona akiwasifia Young Africans. Lakini dakika chache zilizopita kwenye ukurasa wake wa Instagram leo tumeona akisifia upande wa Young Africans, akisifia na si kupongeza tu, lakini kumsifia kocha wa Young Africans Mwalimu Nasreddine Nabi, akimfananisha na Pep Guardiola. Sasa hii ameandika kwenye ukurasa wa Instagram akiposti picha ya Pep Guardiola na Nasreddine Nabi, akiandika caption kubwa sana kwenye ufafanuzi mzuri kwa nini amewafananisha hawa watu wawili au hawa walimu wawili wa mpira wa miguu wenye mafanikio makubwa sana kwenye karia yao. Ameandika Pep na Nabi wagombea treble tofauti duniani. Akaendelea kuandika akasema, Pep Guardiola na Nasreddine Nabi, Profesa Nabi ni makocha wawili maarufu sana ambao wanakimbizia rekodi zinazofanana katika maeneo tofauti. Pep, kocha maarufu duniani kote, anakimbizia rekodi za Sir Alex Ferguson aliyeiweka mwaka 1999 akiwa Manchester United na kutwaa makombe matatu, yani treble. Alichukua FA Cup, akachukua EPL na Champions League. Leo Pep ana hiyo nafasi kwani yuko fainali ya FA, anaongoza EPL na yuko fainali ya Champions League, hivyo ina uwezekano mkubwa sana wa kuweza kufikia rekodi hiyo. Lakini pia akaja kwa upande wa kocha mkuu wa Young Africans, Profesa Nabi. Anasema Profesa Nabi anakuwa kocha wa kwanza kutoka klabu ya Tanzania kuonekana yuko kwenye uwezekano mkubwa wa kutoa makombe matatu tena, moja likiwa la mashindano ya vilabu Afrika. Kocha huyu maarufu zaidi nchini kwa sasa ameongeza sifa barani Afrika alipofikisha Yanga fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tayari ana NBC, yuko nusu fainali ya FA Cup, yani Azam Sports Federation Cup, na yuko fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Pep na Nabi wako makini na ni wana uhakika sana, ambapo kila mmoja anahangaikia kushinda mechi zake ili afikie malengo ya kushinda treble. Ameandika hivyo Jemedari Said. Sasa kwenye maoni tukaona wadau wa soka wengi wakiwa wameshangazwa kumsifia leo kocha mkuu wa Young Africans, kwamba akimsifia kocha lakini pia ni sawa sawa amesifia upande wa klabu ya Young Africans. Tumeona wengi wameandika kwamba umeandika wewe au umeandikiwa. Wengine pia wakiweza kumpongeza leo wakisema kwamba amefanya kitu kizuri kuweza kuongea ukweli.
Wengine pia wakiweza kumsifia kocha Nabi ambaye amepewa maua yake leo na Jemedari Said. Wengine bado wakiendelea kumponda zaidi Jemedari, hata akiandika vitu vizuri akisema kwamba misifa yote ya nini, wewe endelea kumponda na uwasifu makolo kwa makolo, hauna sehemu ya kupenyezea sifa, wakiweza kuandika maneno makali kidogo kwa Jemedari Said. Hiki kitu ambacho amekiandika leo Jemedari Said kwenye ukurasa wake wa Instagram, maoni yako yako vipi? Upande gani umekaa kwa Jemedari Said leo? Ameandika kitu ambacho kimekufurahisha au hujaungana mkono naye, au hoja yake kwa upande wako unaionaje? Maoni yako tuachie hapo chini, itakuwa vizuri sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @jrmtitatv, kwenye TikTok kote huo tunapatikana kama @jrmtitatv. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne. Ina walimu ambao wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote, lakini pia wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri sana mwanafunzi kuweza kujiajiri. Na hiki ndio kitu ambacho cha muhimu sana, kwa sababu tunaona taaluma nyingi sana au elimu nyingi sana kwenye shule tofauti na Sullivan Provost huwa hazimjengei mwanafunzi uwezo wa kuweza kujiajiri hapo baadaye, lakini wao wanafanya kitu cha msingi sana. Mwanafunzi pale ambapo anamaliza shule basi anakuwa na knowledge ya kuweza kujitengenezea ajira au kufikiria atafanya nini baada ya masomo yake hayo. Wanapatikana kwenye ukurasa wa Instagram pale kama @SullivanProvostSchools, lakini pia wanapatikana kupitia website ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Wachague leo kwa elimu bora zaidi. Na pia tunapewa udhamini na KD Car Accessories, wakali wa kupimpu Ndinga Town. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Ukifika pale leo unaweza kujipatia accessories bomba kabisa, kuanzia Android radio zinapatikana, radio za mziki wa magari unapatikana pale pia, bila kusahau pia wanashonea seat cover na kuweka pia wana cover za kufunikia magari. Kila kitu kizuri kinapatikana pale na spray zote za magari zinapatikana pale. Wafate kupitia kurasa za mitandao ya kijamii kama k.d_car_accessories, ndio wakali wa kupimp gari yako leo. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote, tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote, tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?